Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wala sio Waislamu, kwa mara nyingine tunakuleteni tena mada ambayo ina mada namba 2 juu ya mizimu, kwamba mada nambari 1 tulisema kwamba kwani ni kweli mizimu ni watu waliokwisha kufa? Mada ya kwanza ilisema hivyo, ni kweli mizimu ni watu waliokwisha kufa. Hii ilikuwa namba 1. Sasa hii ni namba 2 yake, kwa idhini ya Allah akituwezesha basi tuimalize vizuri, na Allah pia atie taufiki katika maneno haya ambayo nitasema. Allah niwezeshe, na hiyo sababu ya kuwatoa watu katika upotovu na kuwaweka katika uongofu. Mizimu kama tulivyosema katika mada ya kwanza, si kweli kwamba ni watu waliokwisha kufa. Hayo ni maneno ya hasa waganga wanapoteza watu na lakini si kweli kabisa kwamba mizimu ni watu waliokwisha kufa, kwamba wako makaburini. Wanatokaje makaburini tena wanakuja kuwa watu, wanakuja roho zinatoka kaburini tena zinakuja huko kusumbua watu. Si kweli kabisa kabisa. Tulisema katika mada ya nambari 1 kwamba hao ni majini, ni majini ambao waliishi na ima na baba au na babu au na bibi, na watakapokuwa wamekufa basi ndio huwa wanatengeneza mambo haya kuwatoa watu katika kuwatoa watu katika uongofu. Yani kazi ya shetani ni kuwatoa watu katika uongofu, lakini na kuwapeleka katika giza, katika upotovu, ndio kazi yake, na yuko serious kama tulivyosema katika mada nambari 1. Shetani yuko serious kabisa, yuko serious kwa ajili ya kuwapoteza watu. Kwa hiyo ni wewe ambaye mwanadamu ambaye utasikiza mada hii na ukaamua kubadilika, basi itakuwa khairi kwako, lakini ukang'ang'ana na itikadi yako hiyo ya kuamini kwamba na mizimu pia wapo, basi utakuwa utapata hasara duniani na kesho akhera. Na ukipata hasara duniani ukapata hasara akhera, hasara yako ni kubwa kabisa, kwa sababu akhera watu wema watakwenda peponi na watu waovu watakwenda motoni. Atakayebahatika bahati mbaya akaenda motoni, basi atakuwa na hasara, kwa sababu hakuna kupumzika tena, hakuna kufa kule. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yamutu fiha wala yahya, hakuna kufa humo wala hakuna uhai mzuri, ni uhai wenye matatizo. Na Allah anasema katika sura An-Nisa pia, kulama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghaira, zitakapokuwa zinaungua ngozi zao, Allah anasema zitakapokuwa zinaungua ngozi zao, badalnahum juludan ghaira liyadhuqu al'adhab, tunawabadilishia ngozi zingine ili waonje adhabu. Kwa hiyo unaona ni watu ambao watakwenda kuungua bila kufa, lakini kwa sababu walimaliza vibaya na itikadi potofu, itikadi za kumshirikisha Allah. Huo ni ushirikina, kuamini kwamba mizimu ipo pia inakulinda na ukamwacha Allah. Allah ndiye anaweza kukulinda wewe. Ulinzi wa Allah ni ulinzi madhubuti kabisa kabisa, kama mada zilizotangulia tulivyosema katika madhara ya kinga za waganga. Tulizungumza kinga ya Allah ni kinga madhubuti kabisa. Kwa hiyo mizimu sio watu waliokwisha kufa, mizimu ni majini. Na Allah anasema hatomsamehe mwenye kumshirikisha, bali ipo tayari kumsamehe mwenye madhambi tofauti na kumshirikisha kwa amtakaye. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe wewe ukifa aliyakuwa mshirikina utakuwa umemaliza vibaya kabisa. Utakuwa umemaliza vibaya kabisa, utaupata msamaha wa Allah. Yeye mwenyewe ndiyo amesema, kwa ni jambo ambalo Allah analichukia zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wao au mizimu hao mnasema nyinyi au ni majini, ni majini ambao ima alihama kutoka kwa bibi kama nilivyosema, akahamia kwako. Sasa atakapohama wakati bibi amekufa akahamia kwako, atakuwa anakuletea ndoto za bibi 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 na maagizo na zile story ambazo tulikuwa mkizungumza naye bibi kabla hajafa. Nimezungumza kwa urefu katika mada nambari 1. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale sio Waislamu, si kweli kabisa kwamba majini, kwamba mizimu ni watu waliokwisha kufa, kwamba roho Allah ametoa roho iko kwake, alafu roho ile imerudi duniani tena, amekuwa bibi yako. Roho ni moja tu, na hakuna Allah anaweza kutunza roho yake. Hakuna mwanadamu au jini anakwenda kuiba roho. Allah hana udhaifu wa kiasi hicho kwamba anatunza vitu vyake alafu jini au mwanadamu anakwenda kuiba, alafu inarudi duniani tena inaanza kusumbua watu. Au ni majini tu ambao wanawapoteza watu, lakini wao walimwahidi Allah kwamba sisi pia tutajitahidi. Shetani alimwahidi Allah, kana minal jini, alikuwa miongoni mwa majini, akamwahidi Allah kwamba na yeye atapoteza wengi katika watu ambao wataingia nao katika moto. Allah amesema kuthibitisha kwamba hao walioko makaburini wamekufa. Allah amethibitisha katika sura ya 6 aya ya 21, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema amwatun ghairu ahya'i wama yash'uruna ayyana yub'athun, kwamba ni wafu wala sio wala hawako hai. Amwatu ghairu ahya'i, ni wafu wala hawako hai. Wama yash'uruna, na wala hata hawatambui, hawajui, ayyana yub'athun, ni lini watafufuliwa. Kwa hiyo Allah amethibitisha kwamba hao nyinyi mnadhani wako hai wanakuja kuwasumbua, au wamekufa, hawako hai na hata hawajui ni lini watatoka katika makaburi yao waende katika kuhukumiwa katika siku ya ufufuo. Siku ya ufufuo yenyewe hawajui ni lini. Yaani wao wenyewe hawajui makaburini watoka lini. Allah ndiye anasiri, Allah ndiye anajua lini watatoka. Kwa hiyo mtu kukudanganya leo kwamba kuna jini, kuna babu yako yuko hai anakuja kukusumbua, huo ni upotovu wa hali ya juu sana. Upotovu wa hali ya juu sana, na tuchukue tahadhari sana kupitia maneno haya. Basi ujaribu, jilazimishe kubadilika, urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio kazi yao, na wao wana tabia moja kwamba wanaishi umri mrefu kuliko sisi. Kwa hiyo anapokaa na wewe muda, unapofariki wewe, yeye anahamia kwa mwingine. Akifariki wewe mwingine, anahamia kwa mwingine. Kwa hiyo anaweza kuhamia kwa baba, baba akafa akahamia kwa mtoto, mtoto akafa akahamia kwa mjukuu. Sasa utakuta yule anajua historia yenu yote, lakini kwa sababu aliishi na babu na babu, sababu wao wanaishi karne na ni sasa tu pia Allah amewapunguzia umri, lakini wao jini alikuwa anaweza kuishi hata karne 5, karne 4, karne 3 akiwa hai. Kwa hiyo wale anaweza kuwa anahama anahama anahama, na akianza kuwapa story za kale za kuhusu ukoo wenu, mtakubali kwamba huyu kweli huyu ni babu, huyu ni bibi, maana anayezungumza haya sisi hatuyajui, ile huwa tunayasikia sikia tu watu wanasema, wazee wetu walikuwa wakiyasema haya. Unaona? Sasa ima aliishi na huyo mzee wenu tu ambaye amekufa juzi, kwa sababu alikuwa katika fahamu zake. Sasa yale yote aliyojua mzee wenu na yeye anayajua. Ndio maana akihamia kwako basi atakuwa anakuletea mambo yake, stori zake huyo mzee. Lakini sio kwamba wao ni mizimu, au ni majini, watu walikwisha kufa wako makaburini. Roho ziko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye amezihifadhi. Hawezi kurudi tena duniani akawa bibi yako. Yaani wewe umepotea upotovu wa mbali kabisa kabisa. Allah anasema tena katika sura ya 43 aya 37, Allah anasema wa innahum la yasudunahum an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun, kwamba hao mashetani, hakika hao mashetani wanawazuilia njia ya Mwenyezi Mungu. Wanazuilia, kazi yao ni kuzuilia watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe wanadhani wameongoka. Yaani watu wanadhani wameongoka, kumbe shetani kisha kuteka kabisa na kwenda kwako msikitini na kwenda kwako kanisani, lakini maadamu tu wewe unakubali kwamba na mizimu ipo, yani kule kule unakokwenda katika kuabudu kule, yani wewe una lako. Usifanye maamuzi ya kumwabudu Allah peke yake. Allah hapendi kuchanganywa changanywa. Wanadhani, Mungu anasema wanadhani wameongoka, kumbe hapana, wao hawajaongoka. Kwa hiyo tutahadhari sana. Leo utaona watu wengi kabisa wameamini kabisa kuna mizimu. Utaona watahangaika, utaona watatafuta mikuki, watafuta mabangili, watatafuta madude yale haya, eti kwa sababu jini kakuotesha. Jini kazi yake ni kukuondosha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupeleka kwa shetani, kwa sababu yeye mwenyewe shetani. Nilisema jana kwamba katika ile mada iliyotangulia nambari 1 kwamba Wako majini wema, lakini wako majini ambao sio wema. Kwa hiyo majini pia ni kama sisi wanadamu. Katika wanadamu pia kuna ambao wana sifa za shetani. Maana Allah amesema minal jinnati wan nas katika surati an-Nas kwamba mashetani ni miongoni mwa majini na watu. Kwa hiyo mtu sifa atakayokuwa nayo mbaya ya kudhuru watu, kuroga watu, huyo ni shetani pia. Kadhalika jini ambaye anashirikiana na watu akajifanya mzimu, akashirikiana na wachawi kudhuru watu, huyo pia ni shetani. Kwa hiyo shetani ni sifa anakuwa nayo kiumbe mwanadamu au kiumbe jini. Kwa hiyo hawa wanapokaa kwenye miili yenu lazima atengeneze mazingira ya kujifanya yeye ni mzimu. Sasa kuna sampuli hiyo kwamba kuna ambaye aliishi na babu yako au na bibi yako, bibi akafa akahamia kwako. Ipo hiyo. Lakini ipo nyingine ambayo nitaka nizungumze leo ni jini ambaye anaishi na wewe tu muda mrefu. Anaishi na wewe tu muda mrefu. Kwa kuwa ameishi na wewe muda mrefu, ili kusudi usipate fikra za kumtoa ukampeleka kwenye dua, ukampeleka kwenye maombi, anaona anatengeneza mazingira ya kujifanya yeye ni mzimu. Anatengeneza mazingira ya kujifanya yeye ni mzimu. Kwa hiyo atakuwa anapanda anaongea lugha ya kwenu. Hapo napo wengi wamepotea sana. Hapo nataka nipazungumze sana kwamba jini anapoongea lugha ya kwenu usidhani kweli huyo kweli ni bibi yako. Kuna watu wanaamini jini hawezi kuongea kilugha, kwamba majini hawa wanajua Kiswahili. Eti anajua Kiswahili tu, jini hajui lugha ya kwa mfano lugha za Kitanzania hizi ziko katika Tanzania yetu, lugha zile za kinyumbani, kwamba jini hawezi kuzungumza. Hapana, jini anaweza kuzungumza lugha yoyote ambayo anaijua mwenye mwili. Yaani wewe mwenye kichwa ambacho kichwa chako ndicho anakitumia kuzungumza, ili jini azungumze lugha, lazima hiyo lugha wewe unaijua. Jini hawezi kuzungumza lugha ambayo wewe mwenye mwili huijui, wewe mwenye kichwa huijui. Hamna. Akipanda anatumia fahamu zako kuzungumza. Sasa akishapanda akaongea lugha ya kwenu, basi hapo ndipo wamepoteza wengi sana. Wengi wamepotea sana hapa, kwamba jini hawezi kuongea kilugha, jini anajua tu Kiswahili. Sasa akikuta mtu anaongea lugha, yeye mwenyewe unaona watu wanasema, jini gani huyu? Jini hawezi kuongea kilugha. Huyo jini gani anaongea kilugha? Jini anaongea kilugha, jini gani huyo? Unaona? Kumbe ni yule jini tu ameweza kuongea kilugha kwa sababu wewe mwenye fahamu zako, mwenye fahamu wewe unajua hicho kilugha, ndio maana ameweza kuongea hicho kilugha. Lakini si kweli kwamba jini hawezi kuongea kilugha, hajui kilugha, anajua kilugha kupitia wewe, kwa sababu anatumia mdomo wako kuzungumza, anatumia fahamu zako kuzungumza. Kwa hiyo hapa pia wamepoteza wengi sana wanadamu. Wanadamu wengi wamepotea sana hapa pia, sana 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 sana. Yaani wanadamu wamepotea sana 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 hapa. Kwa hiyo asikudanganye jini kwamba ameongea lugha na ukasupport kwamba huyu ni mzimu, huyu kweli, huyu kweli sio jini, huyu kweli ni babu yangu. Anapanda kichwani, anaongea kilugha, anawaomba kiko, sijui naomba kiko changu, sijui naomba mniletee sigara, sijui wengine mniletee pombe, wengine mniletee mambo ya hovyo. Huyo ni jini tu. Ima alikuwa anaishi na bibi yako, wakawa wanavuta naye ugoro, wanakula naye ugoro, wanakunywa naye pombe, wanavuta naye kiko. Maana jini ulevi ulionao wewe na yeye akikaa kwenye mwili wako anakuwa na ulevi ule ule. Kuna watu wanadhani majini ni watu safi wote. Ni viumbe safi kabisa wote. Wako majini wasafi kabisa ambao wao kazi yao ni kumwabudu Allah. Na majini wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaingii kwenye miili ya wanadamu. Na wanawachukia majini wanaoingia kwenye miili ya wanadamu kabisa. Kwa hiyo wako ambao ni wema kabisa ambao hawaingii katika miili ya wanadamu. Kwa hiyo usijidanganye na jini kubadilisha lugha. Jini asikudanganye kubadilisha lugha. Asikudanganye. Ukikubali tu basi tayari kisha kuteka, kisha kuweza, kisha kuharibia mambo yako ya akhera. Na duniani utaishi mtumwa. Kisha kubali tu kwamba huyu sasa anaongea kilugha hapa, huyu ni babu, kwamba jini hawezi kuongea Kiswahili. Ya hiyo ndio imekula kwako sasa. Imekula kwako duniani na kesho akhera. Utaharibikiwa maisha ya dunia na maisha ya akhera, kwa sababu utaishi mtumwa wa shetani, na Allah atakuachia hayo Madudu ambayo hayatakusaidia, yatakuachia hayo. Utaishi kwa mikuki, utaishi kwa manguo, utaishi kwa manini. Kuna watu wengine kabisa unamkuta anaumwa, alafu anaita amevaa nguo nyeusi, anasema mimi shehe, huwa nikiumwa navaa, nikivaa hizi nguo ndo napata nafuu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwamba nikiwavaa wababu au wabibi hao ndo napata nafuu. Huyo ni jini mchawi tu. Jini majini wachawi ndio zao pia. Hiyo pia tutazungumza katika kipindi kingine kabisa. Hiyo katika nambari 3 kwa idhini ya Allah tutazungumza hawa wachawi namna gani wanatumia hii kudhuru watu, kwamba kuna mizimu. Kwa hiyo unakuta mtu anakubali kwamba lugha ambayo anaongea jini ambayo sio ya Kiswahili, hiyo ni ya kwao. Kwa hiyo jini wewe ukijua Kisukuma ataongea Kisukuma. Wewe ukiwa unajua Kijaruo ataongea Kijaruo. Wewe Mdengereko ataongea Kidengereko. Lakini kwa sababu wewe mwenye fahamu unajua Kidengereko, hapa wamepoteza wengi sana. Kwa hiyo tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nisema katika mada iliyopita kwamba vyovyote utakavyoteseka usikubali. Usikubali kabisa una babu yako kwenye mwili. Usikubali kabisa una bibi yako kwenye mwili. Usikubali kabisa bibi yako anakupa maelekezo. Huyo ni jini alikuwa anaishi na bibi, bibi amekufa, amehamia kwako. Na ukifa wewe anahamia kwa mjukuu. Hivyo hivyo mpaka kizazi na kizazi, mpaka pale naye atakapokufa. Na wao wanakufa tu, ni viumbe wanakufa. Kwa hiyo tutahadhari sana, tuchukue tahadhari juu ya hawa viumbe. Tusikubali kabisa kwamba wao ndio wanatulinda, kwamba mzimu wangu unanilinda. Unaona watu wengi wamekubali hiyo kwamba mzimu wake unamlinda maskini huyu, na unalindwa na kiumbe, kiumbe ambaye anachoka, kiumbe ambaye ana msaada wowote. Tutakuja kuzungumza kwenye mada nyingine kwamba majini kweli wanaweza kuwalinda. Ndio ukipata elimu hiyo ndio utaona ala, kumbe mimi napoteza muda na huyu jini wangu. Yaani hao majini hao wanafiki wakubwa kabisa wanajifanya wanawalinda watu. Hamna kabisa, hamna kabisa. Kwa hiyo watu wameamini hivyo kabisa, wameamini hivyo kwamba analindwa na jini. Unaona mwingine unamfanyia dua anasema sasa shehe, jini wangu ananilinda huyu. Mpaka unaanza kumuelimisha kweli anaelewa. Lakini unakuta watu wengi kabisa anaona huyu jini wangu ananilinda. Sasa huyu ukimtoa mimi nitaishije? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo elimu hii inahitajika sana. Ukipata hii mada isambaze pia kwa wengine, na itakuwa kheri zaidi kwako na Allah atakulipa pia. Tunakuombeni sana sana sana. Hii channel yetu mu subscribe na comment zenu pia tunazihitaji sana, na pia una share, una like, vitu kama hivi vitatutia nguvu sana sana sana, ili tuendeleze kuwapa elimu watu ili tupate faida. Tulisema sisi tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watakapopata elimu, watakapoelimika kupitia mazungumzo haya, channel hii, basi tutapata khairi sisi na nyinyi pia ambao mtaelimika pia, basi mtapata khairi duniani na kesho akhera. Mtaishi hali ya kuwa sio watumwa wa shetani. Na ukiishi wewe ni mtumwa wa shetani, basi kazi ya shetani ni kuwaita watu, ni kuwaita watu katika njia ya motoni, kama Allah mwenyewe amethibitisha ndani ya Qur'an kwamba kazi yake yeye ni kuwaita watu, kuwaita kundi la wanadamu, kuingia nao katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo tutahadhari sana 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 viumbe, tuchukue tahadhari na tuamue kubadilika. Usione tu kwamba mimi sasa wadudu nina hawa tawafanyaje mimi. Mara nyingi wanakupa hofu sana hata ya kusikiliza maneno haya. Yani wanakupa hofu sana, na utaona unaweza kusikiliza kidogo tu ukatoa. Lakini mambo ya hofu, mambo ya muziki na nini unaenda kusikiliza, lakini unaweza ukasikiliza sana. Mambo ya mipira, mambo ya nini, lakini mada kama hizi unaweza ukawa mzito sana kuzisikiliza, lakini kwa sababu ya wao tu. Kwa hiyo unamlani shetani, unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, unaweza ukasikiliza na ukapata faida na ukatafuta alternative, njia ya kuondosha hao wadudu, na mtu asione kwamba haiwezekani. Yani wewe ukiwa uwezi mwenyewe, Allah hawezi kuwashindwa. Allah ndio kawaumba na Allah ndiye anajua, ndiye anawaona. Sisi kweli hatuwaoni, wao wanatuona, lakini bado sisi wanadamu ni viumbe ambao Allah ametutukuza kuliko viumbe wote. Kwa hiyo majini ni viumbe wa kawaida kabisa ambao hawawezi kututawala sisi na kutuharibia maisha, kutuharibia mudi ya akhera. Maana akhera ndio kuna mudi ambayo inaweza kukufanya wewe ukaishi maisha ya raha milele yote bila kuugua, Bila kuchoka, bila kuhuzunika, yani bila kupata mawazo ya aina yote ya kufedhesha, ya kufadhaisha. Kwa hiyo ni akhera kuna maisha ya kudumu kabisa ambayo ni maisha mazuri, lakini kwa yule ambaye duniani alijitahidi kumaliza vizuri kabisa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale tulipokosea basi Allah atusamee, na pale tulipopatia basi Allah atulipe mimi na ninyi ambao mmesikiliza mada hii. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.